Mimi naitwa William Jahome, Bunge la Mwananchi President. Kenyans, lazima tuseme tu ukweli wa mambo penye iko. Ruto sahii anajaribu juu chini, anatafuta inches, anatafuta countries wale ambao wanaweza msaidia kupata uongozi 2027. Mliona juzi Ruto alikuwa na mkutano na wale ambao wanataka kupindua serikali ya Sudan, wale ambao wanataka kuoverthrow government ya Sudan. Sudan serikali bado iko under military. Sasa Ruto yeye anaita wale civilians, wale rebel wanataka kupindua hiyo serikali ya Sudan. Sasa anataka achukue wale awasaidie kupindua ile serikali ili 2027 ikifika, tukijaribu kumtoa ati wale wamsaidie. Na namwambia William Samoei Ruto, hata ukijaribu juu chini, utafute presidents wote wa Afrika wakusaidie 2027, hawataweza. 2027 ni kumoto, ni Kenyans versus Ruto, Kenyans versus Ruto. Wakati tutachagua candidate wetu, huyo candidate hatakuwa na nguvu, ni sisi ndio tutakuwa na nguvu, sio yeye. Sasa ni Kenyans versus Ruto. 2027 ikifika, nilisikia unasema unataka Al-Shabaab waingie Kenya wapatie IDs. Unasikia? Uwapatie IDs bila vetting. Na hiyo tunakataa. Huwezi leta foreigner kutoka nchi nyingine akuje apewe ID bila vetting. Anapewa ID aje bila vetting? Anapewa ID aje bila vetting? Sasa ulikuwa unataka Al-Shabaab waingie wapewe ID wakupigie kura 2027, na hiyo tulishajua. Kila polling station, kila mtu anajua jirani wangu anapiga kura mahali fulani. Ukienda hapo upate sio majirani ndio wanapiga kura hapo, ni wale ambao huwajui. Lazima to call off that voting itakuwa kwa hiyo polling station. Hiyo polling station hakuna voting itaendelea. Tukigundua ya kwamba Wasomali wako wengi kwa hiyo polling station, lakini sio area yao. Burundi wako wengi kwa hiyo polling station, lakini hiyo sio area yao. Watu wa Rwanda wale ambao wanauza kahawa wako wengi kwa hiyo polling station na sio area yao. Watu wa Congo wako wengi kwa hiyo polling station, lakini hiyo sio area yao. My friend, hakuna voting itaendelea hapo, hakuna uchaguzi itaendelea kwa hiyo polling station. Once we have realized kuna kitu inaendelea vibaya, kuna illegal practice inaendelea kwa hii polling station fulani, tunastopisha hiyo uchaguzi, haiwezi endelea. Sasa William Samoei Ruto, tumekuwatch vizuri sana, tunakuona unataka kuleta wale ambao wanatoka kwa foreign countries wakuje hapa Kenya, yaani wapatie ID ili wakusaidie wakupigie kura 2027. Hiyo tumekataa. Ya pili, kwa wale ambao bado wamestick kwa Ruto, mi najua ODM officials ndio walienda kwa Ruto, sio supporters. Sasa wale ambao bado wamestick kwa Ruto, officials wa ODM, kuleni pesa kidogo kidogo, lakini acheni pang'ang'a papa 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 papa, tulieni, tulizeni boli. Sisi ndio tuliwapatia hiyo nguvu, ODM officials, ni sisi ndio tuliwapatia hiyo nguvu, sio nyinyi. Sasa wakati mlienda kwa Ruto, ni sisi ndio tulienda maandamano, mkasaidiwa, mkapata uongozi. Sasa juzi, sio juzi, jana, Edwin Sifuna, senator wa Nairobi, tena ni secretary general wa ODM, ni senator tena ni secretary general wa ODM.
Alituambia Ruto hata kama atasapotiwa na baba hawezi shinda 2027 general election. Alafu wewe uko hapo unapiga kelele na hujui hata ODM iko aje. Kama ODM Secretary General ndiye ameshatuambia, na we ni nani? Wewe ni nani? Watu wa ODM, please, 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 kama mko kwa serikali, kaeni serikali kwa mguu yenu yote. Kama mko kwa opposition, kaeni kwa opposition na mguu yenu yote. Lakini kama bado mnayumbayumba, mguu yenu moja iko kwa opposition, moja iko kwa serikali, tunawaambia ya kwamba sisi tuko kwa opposition, hamta tu control kama TV mmebeba remote ya supporters, hamwezi. Sasa nyinyi nawaambia ODM, kama hamtakuwa tayari, sisi tuko na nyinyi, tuko na nyinyi 2027. Hata kama mtasupport Ruto, tuko na nyinyi, tuko na nyinyi. Na wale ambao wanasupport Ruto wanadhani wako sawa. My friend, hakuna kitu unadhani uko sawa. Don't pretend. Wacha kupretend. Mtoto wako ako shule, unatafuta unga, alafu unatudanganya, una pretend una support Ruto. Una support Ruto sababu ya nini? Una support Ruto sababu ya nini? Wacheni kutudanganya bwana. Ruto ameharibu kila kitu hapa Kenya. Sasa wacheni kutudanganya. Kwa hayo machache, mi naitwa William Jahome, Bunge la Mwananchi President. Thank